Bwana mtazamaji wangu, hapa ni maeneo ya uwanja wa KMC Complex. Hapa ni Simba Sports Club. Hapa ni mwanangu mwananchi, leo hajavaa shati, lakini leo ni mashati day. Nitaanza kwa mnyama, kwa nini yuko hapa, lakini nitamalizia kwa mshindi wa mchezo wa leo. Wewe ni mnyama Simba, leo shughuli ya Yanga, lakini upo hapa. Yanga anashinda 1-0. Leo ulikuja kwa nini? Ulikuja kwa maana uishuhudie kikosa matokeo ama ulikuja kujifunza namna ya kwenda nusu finali?
Nimekuja kuangalia je, boya linaweza likazama au boya linaweza kuwa boya. Kwa hiyo nilichonifanya kwamba nije niangalie mchezo wa boya, huyu boya litakuwaje? Kwa hiyo na bahati nzuri nimekuja kuangalia boya chupu chupu lizame, lakini mwisho wa siku ikabaki nikielea.
Kwamba Yanga ndo boya? Yaani mtu anaongoza ligi anakuja boya.
Hapana, boya ni Coast kwa sababu Coast na Yanga wale ni baba mmoja mama mmoja. Sawa, kwa sababu Coast yeye amevaa jibusti. Kwa hiyo timu yote ambayo ikivaa jibusti ina maana hao ni ndugu, tena ni ndugu ambao kufanana. Sio madhuri. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba nilijua boya litafanyaje? Litazama. Lakini mwisho wa siku boya limeendelea kuwa boya. Sawa, kwa hiyo Coast ameendelea kuwa Coast, ameendelea kuwa mtumwa kwa Yanga. Lakini nimeona mchezo ambaye ni mzuri. Yanga ameonyesha kiwango kibovu sana katika mpira leo. Yaani katika siku ambayo au katika mechi zake zote Yanga amecheza, mechi ya leo Yanga amekuwa loko. Yanga leo amecheza mpira mbovu ambao hujatokea katika nchi hii.
Yanga leo wamecheza vibaya.
Amecheza vibaya sana. Sijajua hichi ndio kiwango chao au la. Lakini ninajaribu kutizama kwa upande mwingine, nimeona wachezaji wengi leo wamepata madamage. Sawa. Walikuwa wanacheza kwa ajili ya tarehe 10. Wakicheza tarehe 10 kwa sababu wakijua hawa ni jibusti wenzao. Kwa hiyo hata wafanye nini ni lazima pointi 3 wanachukua.
Kwa Yanga walikuwa leo hawana pressure yoyote kiufupi.
Kiuhalisia leo Yanga alikuwa na pressure. Yaani akicheza alikuwa anamwazia nani?
Azam.
Azam.
Okay.
Ndiyo mbabe mwenzake na ndiyo mtu ambaye wa kwanza kumtoa bikira safari hii. Alikuwa ni Azam. Yanga alitolewa bikira na Azam.
Hivyo.
Tena bikira yake ni ndogo mno, ya goli moja tu akajaza watoto chumba kizima.
Sasa bana, wewe umeongea zamu yako, nitakurudia maana wewe una shughuli yako ya kimataifa. Bwana leo mwanangu kashika tama sana. Ni hizi shombo za huyu bwana zinamnukia. Mmeshinda 1-0, mtani anasema kwamba leo mmecheza pira bovu kuliko siku zote alizoziona Yanga yako.
Mimi namjibu swali. Siku zote maskini waga tunasema matajiri hawalali, matajiri hawalali. Uongo, tajiri analala, analala usingizi. Kwa hiyo maskini tunajisifia ili tupate moyo. Au hujanielewa msemo wangu?
Sijakuelewa, nieleweshe.
Sisi maskini au watu maskini wako wanasemaje? Tajiri halali, tajiri halali. Uongo, tajiri analala na maisha mazuri. Na imaanishaje? Huyu lazima asifie nini? Simba tuponde sisi, lakini Yanga ni kubwa. Siko umeelewa?
Yanga
Watu watofautisha kati ya W na M. Vyote vinafanana. W imeinuka, M imeinama. Dunia ni duara. Kichwa cha mwanadamu ni duara. Alafu na mpira ni duara. Lakini mpira ligi ikiisha unasimama. Mwanadamu akilala kichwa kinasimama, lakini dunia inazunguka isimami. Dunia ndio Yanga.
dunia, Simba ni nani?
Ndio Yanga. Kichwa cha mwanadamu kinasimama akinania kilala. Ligi ikiisha mpira nao ni duara. Hivyo hujaelewa msemo.
Kichwa
Narudieni tena. Dunia ni duara inazunguka. Kichwa cha mwanadamu ni kinazunguka kutafuta riziki, na mpira ni duara unazunguka, lakini mpira unasimama ligi ikiisha, na mwanani kichwa cha mwanadamu akilala kinazunguka, lakini dunia haisimami, kila siku inazunguka. Ndo dunia, ndo Yanga. Au hujanijua?
ushajua. Sasa Azam alokufunga yeye nani?
Siku zote hata kama wewe Mungu kakupa cheo au kakupa unabii, kuna siku utateleza. Tuangalie, je, Yanga tangu mimi nianze kucheza ligi nishawahi kuteleza mara nyingi? Nilifungwa na Azam kwa kuwa naye ni bosi. Siko alafu Tabora kalenga pale pale, tuachane nayo. Sasa je, tuangalie Azam alivyonifunga, ni nani kwenye ligi anaongoza? Je, yule alionifunga ndio yuko juu au aliyofungwa ndio yuko juu?
Aliyefungwa yuko juu.
Yanga Africans. Asante sana.
Bwana, asante sana, makofi juu nimepewa pale. Sitaki nibaki kwenye hekaheka za Azam. Nataka nije kwako. Hapo nianze huku, bwana, anza huku huku. Wenzenu bwana wamewaita manabii, shehe wakuu, kiongozi wa TFF, mpaka ule mkuu wa mkoa aliowakomoa pale Tabora. Kwa Ajili ya mechi dhidi ya Al Masry. Sasa watu wanauliza, mbona nguvu kubwa hivi inakusanywa kwa Al Masry? Je, Al Masry ni wababe au ni wabaya mpaka Simba ameona kusanya kila kitu?
Mimi naomba hili swali nitapolijibu ndio hilo hilo. Simba ni miaka 4 wanaitafuta nusu. Na maana kipindi kile cha miaka 4 wanaenda kwenye ushirikina. Yaani mtoto umemhudumia kwa waganga, sasa umeamua ngoja niingie kwenye nuru. Sasa viongozi wa dini, hakuna mtumishi Tanzania mwenye power aliyopewa kibali cha Mungu cha kuponyesha watu. Tanzania ni burudoza, mtumishi wa Mungu. Yule anaponyesha mpaka vilema, mikutano yote mikesha wanajaa. Kwa hiyo akaona kumleta burudoza ili Mwenyezi Mungu awasaidie Simba ifunge. Simba inaweza ikafunga burudoza akiingiza mkono wake. Kwa hiyo ndo mtumishi anaoponesha watu. Ila na sisi wana Yanga tumempigia Mungu magoti. Huyu mtumishi wako burudoza Mwamposa uliomleta, ndiyo ni mtumishi wako, hatukatai, unamponyesha. Na sisi kidogo tarehe 9 akiomba dua Mungu, tunaomba dua ya burudoza, usikubali Mungu, ukubali dua yetu wana Yanga, kwa sisi ndo wengi. Kwa hiyo na wana Yanga wote tumeshaomba dua. Tunaomba dua ya burudoza Mwamposa tarehe 9 asikubali, na yule shehe wa mkoa asikubali, ili Simba asuruhu, kwa kuwa Simba atapopita mazomeo mtaani tutapita wapi? Ndio maana hatutaki Simba iende kokote. Na Simba waga anapita hatua ya nani pointi 3 ndio, lakini hatua ya magoli kwa nia na feli ni kwamba bado yule mwekezaji wake hataki kuweka hela. Angalie JCM hana ubaili, Mo ni tajiri lakini ana kaubaili fulani kwamba nikiweka hela itarudi. Bora wamtimue yule, watafuta hata mwingine wamweke. Hata Diamond Platnumz anaweza akadhamini Simba yule. Simba haiwezi kuchukua ubingwa mpaka Mo ang'oke pale.
Je, sema naweka hela lakini sema Yanga haijafika hata robo finali.
Tuongee kiukweli. Mimi naongea kitimu. Yanga klabu bingwa au kwenye mashindano ya kafu ndo nafufuka. Ndo natoka usingizi. Na naweza nikajipongeza kwamba tangu nitoka kwenye usingizi kipindi cha Mayele nilienda moja kwa moja nikacheza fainali. Siko umenielewa? Na nikaenda klabu bingwa japo Mamelodi Sundowns walidhulumu. Kwa hiyo mimi naweza nikajiita giant kwa kuwa huyu tangu Simba tangu wazaliwa hawa 90 hawajawahi kuona Simba anacheza kafu nusu au fainali. Never. Lakini Yanga nimeona tangu injinia akae kuwa rais wa Yanga, injinia alivyosajili kikosi cha Yanga alikisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Ashatuambia mimi sina shida na ligi ya ndani. Ana shida na nani? Na kafu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Engineer Hersi wameshanuilia hatutastaafu bila kuleta kombe lolote lile la Afcon au la nani Taifa Star. Hawa ni wanaleta nini maendeleo. Sasa hawa wako na Yanga, wako na nani? Na Yanga, ndio maana waendelei. La mwisho, unajua Ally Kamwe kuna neno alilisema hapa kati akasema shusheni makoro. Nataka niwaambie bodi ya maligi makoro ni nini? Koro maana yake sasa ndio tafasiri. Koro ni timu zote za Tanzania ambazo ziko kwenye ligi ambazo zitachukua ubingwa ndio zinaitwa makoro. Azam koro, sio ya Kagera koro. Kwa hiyo koro wanajua ni Simba. Yaani naye akijumulishwa ndio anaitwa makoro. Sasa kwa nini wanataka kumfungia alivyosema washusheni makoro? Makoro sio Simba, ni timu zote ambazo zichukui nini ubingwa ndio zinaitwa makoro.
Bora bleach kichwani hapo. Tayari mao mshasikia. Kwa na nyinyi mnaroga, mmefanya shiriki sana miaka yenu yote. Sasa hizi mmeona ushirikina ulipi. Mmemgeukia Mungu. Mwamposa ndani, Sheikh Walid ndani, Wallace Karia ndani, mkuu wa mkoa ndani, na inasemekana bado kuna watu watakuja, bado watu wengine wanakuja. Ya Simba ndo mjamini hivyo.
Kwanza nimekupigia makofi ndugu mwandishi wa habari kwa kusema kabisa kwamba mmeloga sasa mmeamua kumrudia Mungu. Mwanadamu yeyote asiposhtuka kusema huku niliko naenda kwenye mlango wa moto, maana yake mwanadamu huyo atateketea. Simba Sports Club tumeshtuka kwamba kumbe tulikuwa tunaenda kwenye shimo la moto. Kwa hiyo Mungu akasema hapana, sio huko, hebu rudini katika ufalme wangu. Ufalme wake uko wapi? Ni ufalme wa kiroho ambaye tukasema sasa naam, tunaenda kumchukua Mwamposa ambaye ndio mtume pekee ambaye alobaki katika taifa hili. Si mwanzo?
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa wachawi eh?
Uchawi ni suna.
Nyinyi mlikuwa mnaroga eh?
Uchawi ni suna.
Kwa mmeona hii sura ngumu hii. Hii sura muitaki tena.
Hatuitaki kwa sababu za msingi. Hawa wanayekuja wanaitwa nani, Wapemba aka Wakojani. Wakojani na pia mambo na pia wamo. Kwa hiyo tunaamua kumkabidhi Mungu. Mungu na pia ndio afanye haya mambo. Na ndio maana Mwamposa tulivyomweleza tukasema naam, pale pale yuko ndani ya ibada. Jana akaungumisha pale. Ameliungumisha pale, watu wote wanasema amen, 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 na sauti yake akisema tu amen, watu wote amen baba, amen baba.
Simba wa Yuda.
Manake ana sauti ya simba. Ile sauti ya simba sio kila mwanadamu anapewa. Mungu anampa mwanadamu mwenye sauti ya simba.
Ambaye mwenye upako, mwanadamu ambaye aliopewa neema. Si mwadhuri eh? Si mwadhuri eh? Kwa hiyo mimi niwaambie, sawa, Mwamposa ndio mtume pekee ambaye amepewa mamlaka. Si mwadhuri eh? Ambaye amepewa mamlaka. Na kingine tumemwalika Shehe mkuu.
Sasa.